Kweli mimi kipindi namaliza kidato cha sita, namaanisha elimu ya advance, sikuwa na idea yoyote au ufahamu wote kuhusiana na lugha ya Kichina, lakini ni kulingana na kwamba kama unavyoelewa sasa hivi wanafunzi wanaosomea masomo ya sanaa, hasa wanaosoma lugha mbili na historia, inakuwa ni ngumu sana kuchagua kozi ya kwenda kusomea na kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo katika harakati za kutafuta kozi ya kusomea, nilipata rafiki yangu ambaye naye aliambiwa na dada yake ambaye anasoma chuo hiki. Aliambia kwamba kuna kijana mmoja ambaye anafahamiana naye ambaye yupo kwenye hiki chuo anasoma kozi hii ya Kichina, na alikuwa haraka haraka alinielezea faida za kusoma kozi hii, nikajikuta nimevutiwa nao. Niliomba katika vyuo tofauti tofauti kozi mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati mbaya vile vyuo vingine vilinikataa, lakini chuo hiki kilinikubali kwa kozi hii ya Kichina.
Unalitazamaje soko lake?
Soko la Kichina kwa kweli nahisi kwa huko tunakoelekea na kuanzia sasa hivi ni miongoni mwa kozi ambayo ina ajira au ina soko kubwa sana kwa nchini kwetu kwa sababu zifuatazo. Kila mwaka wanakuja kama sio mamia wa China kutoka China kuja Tanzania kuwekeza katika nyanza mbalimbali ikiwemo madini, biashara ndogo ndogo za uuzaji wa vifaa kama vile pikipiki, uuzaji wa nguo, uuzaji wa yani biashara mbalimbali ambazo zinaingiza pesa. Na asilimia kubwa wa China wanaotoka China kuja Tanzania wanakuwa wana lugha moja au mbili. Maana yake lugha hii ya Kichina tunayosoma sisi ambayo ni Mandarin na lugha zao za asili wanaosoma kule. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wanatuhitaji sisi ambao tumesoma Kichina kama wakalimani wao ili tuweze kuwaunganisha wao na wale wanaofanya nao biashara. Maana yake ni Mchina na wale ambao wanakuwa wanafanya nao biashara ambao ni Watanzania ambao hawafahamu lugha ya Kichina, na ule Mchina anayekuja anakuwa hafahamu lugha ya Kiswahili wala lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kufanya mawasiliano pasipokuwa na mkalimani. Ladies and gentlemen, good evening. 大家好. I would like to take this opportunity to thank you all for your participation in this event. Also, special thanks to Chinese Embassy in Tanzania. Special thanks to our teachers, our guest of honor, and all other who attend this event. 最后我要说，谢谢你们来到参加这个聚会，谢谢你们来到支持我们。
UDOM Ambassadors.